Punga mkono, punga mkono, punga mkono. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Buchosa hoye! Wabunge hoye! CCM hoye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa na mgombea wa kiti cha urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. La kwanza, mimi natokea Pangani. Wazee wa Pangani wanakuombea dua na wanasema juu yako utashinda ushindi wa kishindo. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, mimi kijana wako miaka 4 iliyopita uliniamini nikusaidie katika eneo la maji. Tarehe 22 ya mwezi wa 4 2021 ulipokuwa unahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza, ulitoa maelekezo mahususi katika Wizara ya Maji. Ulisema ya kwamba wewe ni mama, asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona wamama wa taifa hili, wamama wa Buchosa, wamama wa Sengerema wanateseka juu ya adha ya maji. Na ukaenda mbali zaidi, kasema ya kwamba unatambua fedha nyingi zinawekezwa kwenye maji lakini matokeo hayapo. Unatambua ya kwamba baadhi ya maeneo walithubutu, miradi imejengwa, walikuwa wanatia maboza ya maji, kiongozi ukizindua mradi ukiondoka unaondoka na maji yako. Ukaniambia wewe kijana, nimekupa dhamana ya Wizara ya Maji, ukinizingua tutazinguana. Haya ndiyo maelekezo ya Daktari Samia Suluhu. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, baada ya maelekezo yale, kwa dhati ya moyo wanasema asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Umetupa maelekezo lakini haukutuacha. Umetusapoti, umetuelekeza, umetufuatilia, umetutia moyo wakati mwingine sehemu ambapo tulitaka tukate tamaa. Tumeshuhudia baadhi ya miradi ambayo ilijengwa zaidi ya mwaka 1970 haijawahi kukamilika. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Sengerema, wana Buchosa, miradi ambayo ilijengwa tangu kipindi hicho haijakamilika, aliyeikamilisha ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwape takwimu ndugu zangu wana Sengerema na wana Buchosa. Nchi yetu ya Tanzania ina vijiji 12,318. Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa chini ya 50%. Bungeni palikuwa hapatoshi, wabunge walikuwa wa maji RUWASA. Nataka niwaambie kutoka vijiji zaidi ya 5,000 leo tunazungumza nataka niwaambie kutoka vijiji zaidi ya 5,000 leo tunazungumza vijiji 10,579, tumebakisha vijiji 1,500. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa malengo pamoja na kazi ambayo tunaifanya, lakini amesema itakapofika Desemba 2025 nataka 85% ya upatikanaji wa maji vijijini. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, mpaka hapa ninapozungumza tumeshafika 83% ya upatikanaji wa vijiji vijijini. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumebakisha vijiji 1,500, lakini ipo miradi ambayo inaendelea zaidi ya 1,000. Kukamilika kwa miradi hiyo tunafika zaidi ya 90%. Cheze ya Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kana kwamba haitoshi, kwa kuwa anatambua wamama wa vijijini ndio wanateseka na vijiji vilivyobaki ni 1,500, Daktari Samia Suluhu Hassan ametununulia mitambo ya uchimbaji visima, ametununulia mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa.
Si maeneo yote ukichimba visima utapata maji, lakini ameona kabisa nchi yetu si maskini wa vyanzo vya maji. Amenunua mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa tuvune maji. Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha urais, tumeanzisha programu ya visima 900 na tumewashirikisha wabunge wa kipindi kile watueleze maeneo gani ambayo yana changamoto kabisa. Programu hii tumeianza, zaidi ya vijiji hivyo tumevifikia, tunakwenda phase 2. Nataka nikuhakikishie kipindi ambacho namaliza urais wako miaka 2030 unarudi Kizimkazi, hakuna kijiji kitakachokosa huduma ya maji. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, umetupa malengo katika maeneo ya mjini. Unatambua kabisa nchi yetu ya Tanzania si maskini wa vyanzo vya maji. Unatambua tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, tuna maeneo mengi ya Wami Ruvu. Kasema hutaki kusikia, hutaki kuona Watanzania wapate maji. Baada ya maelekezo yake Mheshimiwa Rais, eneo la kwanza kufanya ziara katika nchi hii ya Tanzania ilikuwa eneo la Sengerema la Mheshimiwa Tabasamu. Nilipofika hapa, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, hakika niliona Sengerema ilikuwa ni chaka la kula fedha za miradi ya maji. Ulinipa juhudi, ukanipa sapoti, chaka lile ambalo lilikuwa la hujumu wa miradi ya maji, tulichoma moto. Leo hii hapa Sengerema mjini, Tabasamu anajua kwamba tupo 90% na tumeanzisha miradi miwili mikubwa, mradi ambao unaitwa wa tanki wa Nyamazugo, lakini pia tumeanzisha mradi wa Ngoma Lubungo ambao wa zaidi ya bilioni 13. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, miradi hii tutaikamilisha, Sengerema inaenda kupata maji 100%. Piga makofi Samia Suluhu Hassan. Hatujaishia Sengerema, lakini ukaenda eneo la Buchosa, eneo la Kazunzu, umejenga mradi wa bilioni 2.6, wanapata huduma ya maji safi na salama. Ukaenda Bupandwa, mradi wa bilioni 10 kwa vijiji 10, leo wanapata huduma ya maji safi na salama. Kufunzo zaidi ya bilioni 2.9. Kwa ufupi, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, kazi ambayo umeifanya kanda ya Ziwa, kazi ambayo umeifanya katika mkoa huu wa Mwanza ni ya kutukuka, ni kazi yenye kuonekana, haihitaji tochi umilike kazi ambayo imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ajenda ya kanda hii ya Ziwa, ajenda hii ya mkoa huu wa Mwanza, wabunge wote waliungana katika kanda hii ya Ziwa kwamba wamebarikiwa na Mungu, wana Ziwa Victoria, lakini hawanufaiki hasa kuwepo kwa ziwa hili Victoria. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza ya kwamba Wizara ya Maji, Ziwa Victoria lazima litumike kwa ajili ya kutatua tatizo la maji katika mkoa huu wa Mwanza, na akaweka msimamo katika wizara yetu ya maji ya kwamba anatambua tumeanzisha national grid ya taifa ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na kupeleka maeneo mengine, lakini akasema kabla ya kwenda maeneo mengine, jiji la Mwanza lazima apate maji safi na salama. Chezi ya Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, naomba utembee kwa kujivunia. Katika mkoa huu wa Mwanza hakuna wilaya ambayo haijaguswa na maji ya Ziwa Victoria. Ukienda eneo hili la Nyamagana na Ilemela, hivi karibuni umezindua mradi wa zaidi ya bilioni 71, ulikuja wewe mwenyewe pale Butimba ukatupa bilioni 46, ukasema pamoja na hiki chanzo nataka maji haya yatambee maeneo yote ya Ilemela pamoja na Nyamagana. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mkandarasi yuko saiti, tunajenga matanki matano eneo la Fumagila, Nyamogonza, eneo la Buhongwa na maeneo mengine zaidi ya lita milioni 31. Nataka nikuhakikishie hatuna kitingizio, fedha tunazo, maeneo Usagara na maeneo mengine yote yanapata huduma ya maji safi na salama. Umeenda Misungwi, wakati kipindi ambacho unaingia urais ulikwenda kuuzindua mradi mwenyewe pale Misungwi. Ilikuwa kipindi cha corona, mradi wa zaidi ya bilioni 12 Mheshimiwa Rais umeuzindua.
Mjini sasa hivi tupo zaidi ya 90%, umetupa milioni 400, tunakwenda kukamilisha usambazaji eneo la Misungwi mjini, kutakuwa na zaidi ya 100% upatikanaji wa maji. Lakini umetuambia eneo la vijijini sasa hivi tupo zaidi ya 78%, lakini tuna miradi ambayo inaendelea Ukiruguru, Usagara mpaka Sumve, zaidi ya vijiji 24. Nataka nikuhakikishie mradi ule tumeutolea macho, tutausimamia kwa karibu ili kuhakikisha wana Misungwi hali ya upatikanaji wa maji iende kuongezeka zaidi ya 90%. Wana Sumve ambao walikuwa hawajawahi kuguswa na maji ya Ziwa Victoria, unakwenda kuweka historia ya kuhakikisha na wana Sumve nao wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa ufupi, katika jiji hili la Mwanza, katika kipindi chako cha miaka 4 umeweza kuwekeza zaidi ya bilioni 250 katika maji. Haijawahi kutokea ndugu zangu. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Eneo hili la kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kipindi cha miaka 4 umejenga miradi 648, zaidi ya trilioni 1.2 umezitoa kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Nataka niwaambie ndugu zangu, maeneo ambayo hayana maji umeweka mipango, ipo miradi ambayo inajengwa, ipo kwenye ilani. Nataka nikuhakikishie Wizara ya Maji sio wizara ya ukame. Tumejipanga vizuri, Tanzania inajua na Afrika inajua, World Bank inajua. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, World Bank ilifanya ushindanishi wa baadhi ya nchi ambazo zinazofadhili. Nchi yako ya Tanzania ndio inaongoza katika swala la maji. Huu ni mwaka wa pili. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ajenda yako ya kumtua mwanamama ndoo kichwani, Daktari Samia Suluhu Hassan, leo hii imevuka mipaka, imetoka Tanzania, imeingia Afrika. Wewe ndio champion. Tumepokea tuzo mbili, moja Mlimani City na nyingine tumepewa South Africa. Nini maana yake? Nataka niwaambie ndugu zangu wana Sengerema, nataka niwaambie ndugu zangu wana Buchosa, nataka niwaambie wana Tanzania, maandiko yanasema imani haiwezi ikaja bila matendo. Daktari Samia Suluhu Hassan, una eneo kila unapopita watu wanakufuata, ni kwa sababu tendo mema uliyofanya kwa Watanzania. Mioyo ya binadamu ambayo imeumbwa na Mungu ina kawaida ya kujenga mapenzi makubwa kwa mtu ambaye amewatendea wema. Daktari Samia Suluhu Hassan ametutendea wema wa Tanzania. Amefanya kazi kwa muda mfupi, amefanya vizuri kwenye barabara, amefanya vizuri kwenye afya, amefanya vizuri katika kila eneo. Maandiko yanasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu akushukuru. Tumshukuru sana kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya. Jukumu ambalo tulilonalo, tumuombee kiongozi wetu arudi kwa kishindo ili kuhakikisha ile kazi ambayo ameianza aende kuimalizia, ili kuhakikisha Watanzania tunapata neema. Ndugu zangu, vijana wenzangu, mama zangu, nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya demokrasia. Kwa kuwa ni nchi ya demokrasia, namna ya kuwapata viongozi ni zaidi ya uchaguzi, hakuna namna nyingine. Lakini katika swala hili la uchaguzi, nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, uchaguzi ni maisha, uchaguzi sio mchezo wa kubeti au mchezo wa bahati nasibu. Tusihatarishe ama kubahatisha kuwapa watu ambao hawana uzoefu ama jitihada ya kutatua matatizo kwa Watanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi ambaye kwa muda mfupi amefanya kazi yenye kuonekana. Niwaombe Watanzania tuungane tarehe 29 twende tukawaonyeshe hawa wanataka kuandamana, waone kazi kubwa na jitihada na namna gani Watanzania tutakapoenda kuungana kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ndio kiongozi atakayetufaa baada ya miaka 5 kuendelea kutatua matatizo ya maji, matatizo mengine ya maendeleo. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie kwa kumalizia, aliye chini ya mwembe ndio anayekula maembe. Tuendelee kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Amani ya Tanzania tutaipata chini ya Chama cha Mapinduzi. Maendeleo ya watu wetu yatapatikana chini ya Chama cha Mapinduzi, na yanaonekana, jitihada ziko wazi, tafiti zimeonyesha namna rais wetu Kazi ambayo ameifanya tumwamini aende kutumalizia kazi nyingine kubwa ambayo iliyobaki. Tumpigie makofi mengi sana kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Buchosa na ndugu zangu wana Mwanza, wanasema maandiko ya dini, unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi tumekuwa wasaidizi wako, kuiaziwa, hujawahi kuiacha Mwanza. Umekuja si mara moja, si mara mbili. Nataka niseme haya sio mapenzi, haya ni mahaba, tena mahaba maue katika kanda hii ya Ziwa. Tumpigie makofi mengi sana. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, kama tulivyokubaliana, tarehe 29 ya mwezi wa 10 tuna kazi moja tu ya kuchukua, tunaweka Oktoba Daktari Samia Suluhu Hassan, tunatiki, tunatiki, tunatiki. Wabunge wa CCM tunatiki, tunatiki, tunatiki. Madiwani wa Chama cha Mapinduzi tunatiki, tunatiki, tunatiki. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti wetu wa chama taifa na mgombea wa urais, tunakuombea kila laheri na Mungu atakusaidia, atakufanyia wepesi katika shughuli ambazo unaweza kuzifanya na utapata ushindi wa kishindo. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Sengerema oye! Hebu peperusha bendera, mikono juu na vilemba weka juu namna hii. Mikono juu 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 juu. Dr. Samia oye! Hivi kwa mambo yaliyofafanuliwa hapa, bado kuna mtu ana swali? Yupo mwenye swali? CCM oye! Sasa baada ya kuwasikiliza wazungumzaji, naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Magambo Machimulenga kwa ajili changamka kwa dakika chache. Weka bendera juu kwa ndugu Magambo, karibu sana.
Maendeleo Oktoba